Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa leo kuongelea kuhusu kufunika kichwa na kusuka nywele, kwa sababu kuna wanawake wengi sana wanaelewa tofauti sana kuhusu kufunika nywele na kusuka nywele. Kuna wanawake ambao wanafunika nywele afu wanasukuma kitambaa nyuma, wanatoa manywele hapa hivi. Mungu afurahishwi na hicho kitu. Hata wadogo zangu nao walikuwa wanafanya hivyo, wanasukuma vitambaa nyuma huku afu wanatoa manywele tena wanapakapaka mafuta. Mungu afurahishwi na hicho kitu. Sio kufunika kichwa hiyo. Maana kufunika kichwa ni kufunika nywele zote, sio kutoa zingine nje, zingine unazifunika. Mungu afurahishwi. Mungu afurahishwi kabisa na hicho kitu. Kuna watu wengine pia walifunuliwa wakaambia wadogo zangu, mimi mwenyewe kwanza Roho Mtakatifu alinikataza kabisa kupaka hii majeo hapa hivi kwa manywele hapa mbele. Kuna mtu unasukuma kitambaa nyuma unapaka mafuta hapa ili manywele bulale. Mungu amenikataza kabisa. Roho wa Bwana kabisa amenikataza. Mungu afurahishwi na hicho kitu. Kama maandiko nasema wanawake funika nywele, ni kufunika nywele zote. Sio kufunika nywele zingine unaacha zingine. Mungu afurahishwi na hicho kitu. Na kuna wanawake wengine nao unakutana wanafunika kitambaa kabisa kukichwa, wanavaa kitambaa kila siku, wanavaa kitambaa wakienda kanisani, lakini wanafundika nywele humu chini. Mungu pia afurahishwi na hicho kitu. Wanasuka nywele tu vya mikono. Mungu pia afurahishwi na hicho kitu. Kuna kipindi pia na mimi nilikuwa ninavaa kitambaa, lakini nilikuwa tunaendelea kufunika nywele zangu mule chini vya mikono, sikuwa naweka mameshe wala nini, nilikuwa tu nasuka tu nywele zangu tu vya mikono tu. Lakini Mungu hakufurahishwa na hicho kitu. Mungu alifunulia watu akakuja kuniambia kwamba Mungu anasema niache kusuka. Shetani iko napata nafasi ya kunikamata kupitia hizo nywele. Na kweli kabisa niliacha mara moja kusuka. Mungu ni mwema, namshukuru Mungu sana kwa kunitumia wajumbe wake, kutuma watumishi wake kuja kuniambia. Mungu afurahishwi kabisa na mambo ya kufunika kitambaa, unafunika nusu nywele zingine unaziacha nyuma. Mungu afurahishwi kabisa. Yaani wanawake wengi hawaelewi hichi kitu. Maana kufunika nywele, funika nywele zako zote, usiache mwingine nje huku. Funika nywele zote. Mungu afurahishwi na hicho kitu. Kuna wanawake wengine wanakuambia eti Mungu alimfunulia eti wanasuka nywele zake vya mikono tu. Mwingine anakuambia eti Mungu alimfunulia eti akate nywele. Mwingine anakuambia eti Mungu alimfunulia eti awe nafundika nywele. Mungu wetu haiko Mungu wa confuse watu. Kuna wenye wako naoneshwa na shetani. Lakini Mungu afurahishwi na vitu vya kusuka nywele. Mungu anakataa kabisa. Kuna mwingine mwanamke alikuwa anashuhudia siku moja eti alikuwa anataka kusuka nywele zake, eti akauliza Mungu eti asuke modele gani, eti Mungu akamwambia eti asuke Madrid. Shetani naye anaonyesha watu vitu, lakini Mungu anakataza wanawake kusuka nywele. Mungu anakataza. Mungu anakataza sana tena sana. Mungu anakataza kabisa hicho kitu. Sijui kama ni Mungu gani mwanzo kwa anaonyesha wengine wakate nywele, wengine wasuke nywele, wengine wafanye nini. Kuna wenye wako wanaonyeshwa na shetani. Na maandiko yanatuambia kwamba, maandiko inasema kwamba wanawake tusisuke nywele. Maandiko yanasema tusisuke, sio kusuka. Watu wengi hawaelewaki. Kila mtu yuko na tafsiri yake. Wengine wanasema tukuweka mameshe ndio mbaya, kikusuka tu nywele zako zo peke hakuna shida. Mungu afurahishwi. Maana hakuna kusuka nywele. Mungu afurahishwi na hicho kitu. Na kufunika kitambaa ni kitu kia muhimu sana. Maandiko pia yanatuambia wanawake mbele ya kuingia kanisani ni kufunika kitambaa kichwani, ni kufunika kitambaa. Usiingie kanisani kichwa wazi, sio vizuri kwa mwanamke. Mungu anakataza kabisa. Na kitambaa ni protection. Kuna kipindi kimoja, hiyo shuhuda nitaiweka. Kuna kipindi kimoja kuna kijana ambaye alikuwa ananikokota na nguvu za giza.
Tulikuwa tunaenda naye ku McDonald's usiku. Huyo kijana tulikuwa tumefika kwa hiyo McDonald's, lakini hiyo McDonald's ilikuwa imefungwa. Alikuwa anajibizana na mtu kwa ile speaker, watu wanaongea kaeko. Huyo mtu ambaye alikuwa ndani akamwambia hivi, tushafunga hapa kwa McDonald's, lakini kijana alikuwa tunaendelea kuuliza uliza tu. Alafu wakati nikamwangalia, alafu nikasikia yule kijana anasema hivi eti kama iko na yule mtu alikuwa anaongea naye mle mwale speaker, eti kuna bahati. Uko na bahati tu kama ningefanya kitu hapa, lakini ufia anavala kitambala. Huyo mtu alikuwa ni mtu wa nguvu za giza. Nikasema kwa nini anasema hivi? Kuvala kitambaa iko na siri kubwa sana. Mungu ameshafunulia watu wengi sana. Kitambaa inalinda watu na protect watu na vitu vya nguvu za giza. Mimi nilikuwa siamini. Kuna watu wa nguvu za giza wengi walikuwa hata kunifanyia vitu, wakiwa wakinishika mkichwa wanashindwa kwa sababu mimi navaa kitambaa. Mungu amefunulia watu wengi sana, wanawake kuvaa kitambaa ni kitu kizuri sana. Ina maana kubwa sana mulimwengu wa kiroho, lakini watu tu hawapendi kusikia. Mungu kabisa, tena nitarudia hichi kitu, anakataza kabisa wanawake kuingia kanisani. Mungu afurahishwi. Yaani wanawake wengi hawasikii. Mtu unaingia kanisani unaacha nywele zingine huku. Kuna wengine wanakuwa naonyesha ma styles. Kama Mungu akinisaidia nitaweka mapicha ambazo Mungu hataki kabisa na zenye Mungu anakubali. Tena mtu anafunga kitambaa hapa katikati, anatoa zingine nywele huku zingine huku, alafu anafunga tu nywele kidogo. Sio kufunga kitambaa hiyo. Maana kufunga kitambaa ni kufunika nywele zote. Ndio maana kufunika kitambaa. Mungu afurahishwi kabisa. Tuwe wasikivu wanawake, tusikie Mungu. Mungu awabariki sana, na Mungu pia wafungue macho wale ambao bado hawajaelewa maana kufungua, wale ambao bado hawajaelewa maana kufunika nywele na kufunga kitambaa. Mungu awasaidie sana na wafungue macho ya kiroho. Mungu awabariki na watie moyo pia na wajaze nguvu. Sasa kuna wanawake wengine wana struggle sana, wanaona kama watu wataona kama ni washenzi kwa sababu wanavaa vitambaa, wanafunika nywele zote. Mungu akutie nguvu na kuondolee hizo hewa chafu au mawazo mabaya ambayo shetani anaweka ndani mwako. Lakini kuvaa kitambaa ni kitu cha muhimu sana kwa mwanamke wa Mkristo. Mungu awabariki sana na wazidishie. Nitaweka pia maandiko ambayo inaonesha na inasema wanawake tufunike vichwa na tusisuke nywele. Mungu anakataza hivyo vitu sana. Asante sana, Mungu awabariki.